Taarifa ya majeraha au majeruhi katika timu yetu ya Azam kwa sasa tuna wachezaji kama watatu ambao wana matatizo. Wa kwanza ni Dani Amoah ambaye anapatiwa matibabu yeye baada ya kuanguka kama wiki 5 zilizopita na kugonga pavement za uwanja wetu wa Azam. Kwa hiyo tunafanya utaratibu kwa sababu analalamika kwenye goti lake la kulia kumchunguza zaidi kwenye MRI. Lakini mchezaji wetu mwingine Waziri Junior amepatiwa matibabu katika hospitali yetu ya Moi, na sasa alikuwa na matatizo katika kifundo chake cha mguu wa kulia, na sasa tunatarajia Jumatatu ijayo atarudi kwenye mazoezi kama kawaida. Lakini wa mwisho ni nahodha wa timu yetu ya taifa pamoja na timu yetu ya Azam, Himid Mao. Tutakumbuka kwamba wiki 5 zilizopita Himid Mao alipata matatizo ya maumivu makali sana chini ya goti, na tukafanya vipimo katika Besta Clinic na kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili, na uongozi wa Azam uliona bora kwenda kujiridhisha zaidi na hali ya huyu mchezaji kwa sababu ya mchezaji tegemezi katika timu yetu na katika timu ya taifa. Kwa hiyo alimpeleka Vincent Pallotti Hospital Cape Town, Afrika Kusini, ambako tarehe 16 mwezi wa pili alifanyiwa MRI na kuonekana kwamba goti lake halina tatizo. Kitu kilichoonekana tu ni kwamba alikuwa na tunasema kama uwekundu au inflammation katika maungio yake ya mfupa wa ugoko pamoja na sehemu ya juu ya goti ambayo kwa kitaalamu tunaita patella. Kwa hiyo Himid ameshauriwa apumzike kwa muda wa wiki 6. Sasa ukiangalia alishapumzika wiki 3. Kwa hiyo kuanzia sasa Himid atapumzika wiki 3 na kurudi tena uwanjani kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya wachezaji wa Azam. Wachezaji wengine wote wako wazima, wako tayari kupambana na KMC na wako tayari kupambana na mechi zingine zilizobakia za ligi.